Akizungumza wakati wa kujengewa uwezo kwa madereva na makondakta wa magari ya abiria juu ya mabadiliko ya mfumo wa utoaji wa huduma za usafirishaji katika mkoa wa Mwanza, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa Mwanza, mrakibu mwandamizi wa polisi Sunday Ibrahim, pamoja na mambo mengine amesema.
Tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Tunaanza kampeni zinazinduliwa ambayo ni leo. Tulikuwa kabla ya kampeni, sasa tunaenda kwenye wakati wa kampeni na baada ya kampeni. Katika angalizo, kwa sababu ni kundi la wadau wa usafirishaji nyie, naomba tusisitize hasa nyie kundi la daladala ambayo mpo, tuheshimu misafara ya viongozi. Hiyo sheria kabisa imeelezea, sheria ya usalama barabarani, kuheshimu misafara nini? Viongozi. Vyombo vya usafiri vimeainishwa wa abiria, sawa? Upakiaji wa abiria kwenye chombo ambacho si sahihi, kwa mfano malori, sisi tukawe mabalozi wazuri kukataa hayo.
Kwa upande wake, meneja leseni mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA Bwana Leo Ngowi amesema mamlaka hiyo itaendelea kutoa elimu kwa madereva na makondakta ili kubadilisha namna ya utoaji huduma katika sekta ya usafirishaji ili kwenda kidijitali zaidi.
Na serikali iko tayari kushirikiana na wamiliki mbalimbali pamoja na madereva na makondakta kuwapa elimu. La maana ni kubadilisha namna ya utoaji huduma huu uweze kwenda wa kidijitali zaidi. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko mapana, na haya yote yanaleta ushirikishwaji. Na wamiliki kazi yao kubwa tuhakikishe kwamba vile vyombo vya usafiri vinakuwa katika hali ambayo ni bora katika utoaji wa huduma.
Nao baadhi ya wadau wa usafirishaji katika mkoa wa Mwanza wamesema watafuata maelekezo yaliyotolewa na jeshi la polisi pamoja na kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa ili kutokuwa sehemu ya kuvunja sheria.
Viongozi kwa namna yake hawalindwi tu kwa sababu ni viongozi, sheria inaelekeza madereva kufanya hivyo, kuheshimu misafara ya viongozi. Kwa ni kuomba, umesikia king'ola, kwa sababu kampeni zimeanza leo, tutakuwa na misafara mingi, viongozi wa aina mbalimbali wakiingia na kutoka. Ni waombe, wito wangu kwa madereva, kila mtu wa huduma ahakikishe anapokutana na msafara kuheshimu, kwa sababu jambo la kampeni la muda mfupi, baada ya muda tutakuwa tumeweza zoezi hili, tumekwenda kwenye uchaguzi na kupata viongozi walio bora.
Sisi wadau wa sekta ya usafiri na usafirishaji tunapaswa kuhakikisha kwamba sekta yetu inakuwa ni sekta bora na imara ili iweze kutoa mchango wake mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Bila kuwa na sekta imara bora ya usafiri na usafirishaji, kiuchumi tutayumba.